Hello, hello, hello. Karibu Caro's Kitchen. Na leo nataka kuwaletea recipe rahisi sana. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza, so nikaona ni share na nyie tuone ni jinsi gani ya kutengeneza. Leo nitatengeneza maziwa ya soya. Hii ni maharage ya soya ama wanaita soya beans, maharage ya soya. Ukienda duka lote la nafaka utayapata. Na yakiwa hayajalowekwa yanakuwa round, yani ya mviringo na magumu. So unatakiwa uloweke usiku mzima kwenye maji masaa 12 ama 8, yani usiku mzima. Saa hii ni asubuhi na niliyaloweka usiku mzima. Na utachoweza kufanya baada ya kuloweka utaanza kuyafanya hivi, nadhani mnaona. Na ukifanya hivi, nadhani mnaona ngozi ya juu ama maganda yanatoka kwenye soya. Ina protini nyingi, so natakiwa ganda lake litoke. Unaona, ukifanya hivi kitu utachotegemea ni hii ngozi ya juu ndo tunayoitoa, na ndio sababu ya kuloweka usiku mzima. So makinika nami tuone jinsi ya kutengeneza maziwa ya soya. Okay, soya yetu ikioshwa na ukatoa maganda itakuwa hivi. So sasa hii tunaenda kublend. Unahitaji blender, soya na maji, kwa sababu huwezi kublend soya yako kwenye blender bila maji. Kama una ile blender inaweza kublend, ama una food processor unaweza blend pia, ukaweka maji kidogo kwa ajili ya kurahisisha kazi. Unaweka na maji kisha unafunika. Ukishafunika utaseti blender yako, kisha uanze kublend mpaka iwe laini. Blend mpaka mchanganyiko wako uwe laini, usiwe na madonge. Kama mnavyoona, nita blend kwa dakika 2 ama 3, kisha nitatoa. Inatakiwa usage mpaka mchanganyiko wako uwe hivi, yaani uhakikishe maharage ya soya yote yamepo blend. Nadhani mnaona mpaka hivi. Usije ukaacha maziwa mengine, kwa sababu ukichuja maziwa yatabaki kwenye makapi. Nadhani mnaona, uchuje mpaka yabaki yawe na uzito ama uone imekuwa smooth. Okay, huu ndo mchanganyiko wetu kama mnavyoona, tumesha blend wote, na hapa tutapata maziwa mengi tu, hata lita 2. Tutaenda kuchuja, na ukichuja usitumie chujio wala kichungo. Na mimi nilinunua hiki kitambaa kwa mtu mtumbani, na ni special kwa kuchujia vitu vyangu. So niko na beseni nyingine nitaweka hivi na nitachuja mchujo wangu wote. Kutumia kitambaa ni kwamba hizi particles zozote au makapi yasipite sehemu yoyote. So makinika nami uone jinsi ambavyo nitapata maziwa yangu ya soya ama soya milk. Okay. Mchanganyiko wetu ndio uko hivi, nadhani mnauona. Utachukua utaweka hapa kidogo ili kuchuja iwe rahisi, na ukiona mzito unaweza weka maji na utashika hivi. Nadhani mnaona maziwa yakitoka. Utaendelea kuminya, utatumia mikono miwili. Mimi natumia mkono mmoja ili naonyeshe video muweze kuona. Hayo ni maziwa yetu yakitoka. So utaendelea hivi mpaka umalize mchanganyiko wako. Okay, baada ya kuchuja utaona, nadhani mnaona, haya ndo makapi yetu na haya ndo maziwa yetu ya soya. Umeona? Yako tu kama maziwa ya ng'ombe, lakini haya ni bora kuliko maziwa ya ng'ombe. Onyesha ni kama maziwa. Haya maziwa yanatoa yogurt ili uelewe ni kama maziwa ya ng'ombe. Haya maziwa yanatoa yogurt, haya maziwa yanatoa mtindi, haya maziwa yanatoa butter, yanatoa cheese. Ni maziwa mazuri sana, hasa wale ambao watoto wameacha kunyonya. Watoto wengi wanakataa maziwa fresh, maziwa ya ng'ombe wanapoacha kunyonya ama wanapokuwa wananyonya. Haya maziwa ni mazuri sana. Wale wa mama ambao wako leave ya miezi mitatu kisha wanaenda kazini, usimpe mtoto maziwa ya ng'ombe. Haya ni maziwa bora na hayana sumu. Naona jinsi mlivyoona nikitengeneza, sijaweka chemicals yoyote. Na baada ya hapa nitaenda kuyachemsha maziwa yangu na yawe tayari kwa kunywewa. Na haya makapi mi huwa siyatupi. Huwa wale wanapenda kutengeneza cookies, biskuti ndio huwa natumia kubake. Unaweza tumia hapa, nitakuja kuwaletea recipe, usitupe. Unaweza tengeneza biscuit, cookies kupitia haya makapi ya maharage ya soya. Baada ya kuyachuja, haya ndo maziwa yetu. Huwezi yaacha kwa sababu yanapanda kama maziwa mengine na yatapanda juu ya mwagike. Utachemsha kwenye moto mdogo na utaendelea koroga mpaka uone yamepanda juu na yameiva. Tutakoroga kama dakika 20 na maziwa yetu yatakuwa tayari, na hakikisha unachemsha kwenye moto mdogo. Haya ndio maziwa yetu ya soya, matamu sana sana. Unaweza kuweka kwenye mchicha, unaweza kunywa, yaani unaweza fanyia shughuli zote unazofanyia maziwa. Na maziwa yetu yamechemka, na nataka kuonyesha yalikuwa yamepanda. Nadhani mnaona kama hapa, kama maziwa mengine yanavyopandaga, yalikuwa karibu kumwagika. Hii ni level, yalikuwa yamepanda. Na sasa hii tutakoroga. Yananukia vizuri sana. Mimi nayapenda sana maziwa ya soya. Ni kitu rahisi sana, japo maziwa haya ndo maziwa yenye bei sana supermarket.
Maziwa ya soya ni maziwa yenye bei sana sana sana. So, na ni kitu rahisi sana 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 kutengeneza. Na ni kitu ambacho kina faida nyingi sana. So unaweza kuona ni ya bei ghali ama expensive, ni adimu, ni rahisi kutengeneza na yana faida nyingi sana mwilini. Umeona, nataka kuonyesha jinsi ambavyo yanapanda. Sijui kama mnaona vizuri. Hivi ndo maziwa yetu yanapanda. Ndo haya, ngoja niweke mwiko muone. Ndo haya yamefikia mwiko. Nataka muone jinsi yanavyopanda, nadhani mnaona. Na nayarudisha. Wale ambao hawatumii vitu vya wale wenye allergy na maziwa ya ng'ombe, ya mbuzi, mnaweza tengeneza haya maziwa na ni mazuri sana, ni mazuri mno. Na naona hapa yameanza kunukia, yakinionyesha kwamba yako tayari. So nitayatoa kwenye moto na nitaacha yapoe kidogo, kisha nitakunywa. Na baada ya kutengeneza, haya ndio maziwa yetu ya soya, nadhani mnayaona. Ni maziwa kama maziwa mengine, na mimi napenda kunywea mandazi, skonzi, matamu sana. Hata ukinywa bila sukari yako na utamu wa asili. Asanteni sana, msisahau kusubscribe, kulike, kushare mawazo, kucomment. Karibuni Caro's Kitchen, nitakuwa na hapa recipe fupi lakini zenye faida katika maisha yako yote.